Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniyu lilmajhuli kwa maana.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu. Wasia huu nikiwa nahitajika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo zito la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na uogopaji wa Mola wetu aliyetukuka ni ile binadamu kufanya matendo kwa mujibu wa sheria aliyoteremshiwa na Mola wake. Al-amalu bitanzil, kufanya mtu matendo ya ibada kwa mujibu wa uteremsho ulivyozungumza. Hiyo ndiyo maana ya kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika darsa yetu ya amradhi alqulub, bado tumo katika kuishi kwenye sababu ambazo zinapelekea watu kutumbukia katika matamanio ambayo yamesemwa vibaya na Mola aliye mtukufu. Miongoni mwa sababu ambazo zinamsababisha mtu kuingia katika pahala pabaya, itlaqun nadhar, kuachia mtazamo wake ovyo, macho yake kuyaachia ovyo, yakawa hayana mezani, yanaangalia popote pale yatakapoona macho hayo. Jambo hili kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha viumbe wake binadamu wa kike na wa kiume wahifadhi macho yao, sio kila pahala binadamu hao wawe wanaangalia kwa upande wa wanawake kuangalia wanaume, na kwa upande wa wanaume wakayaachia macho yao ovyo, wakaangalia vitu ambavyo sio halali kwao kuangalia. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewakataza viumbe wake? Lianna nadharata sahmun, kwa sababu ile kutazama mtu unakuwa ni mshale ulio mkali. Jicho lako ulikoganda pahala pap, hii ni mshale uliokuwa na shabaha, lakini mshale huo masmumun, ukiwa umetiwa sumu kali, inamuua yule mtazamaji. Sumu hiyo si kwamba itamuua yule mwenye kuangaliwa, hapana. Mwenye kuangaliwa anaweza kupata madhara kwa sababu ya kijicho kwenye kiwiliwili chake, lakini na mtazamaji hususan anaweza akauawa kwa kutumbukia katika pahala pabaya na pengine pampelekee kuingia motoni kabisa mtu. An-nadharatu, hakika jambo la mtazamo, kutazama, sahamun, ni mshale fulani, masmumun, ambao umechovya sumu pahala pabaya, min sihami iblisi, katika mishale ya kiumbe laanatullahi alayhi Iblis, katika mishale ambayo wanatumia sana kuwavutia viumbe wake, hususan wanaume kwa upande wa wanawake, anatumia sana kiumbe huyu macho. Macho yanatizama nyuchi za wanawake, inafikia pahala tena yanakuja mazungumzo, watu kuingia katika bahari ya uchafu, kumkasirisha Mwenyezi Mungu, uchafu wa zinaa. Mwanzo ilikuwa ni jambo la mtazamo, na kawaida iliyopo kwa upande wa mwanamke, innaha idha kharajat, yeye anapotoka nyumbani, istashrafaha shaitanu, shetani anakuwa anampamba vibaya sana. Lazima kama atakuwa makini mtu utaganda mshale wake kwa mwanamke huyo. Inafikia wakati mtu yuko kwenye sala pahala pasida, yeye hayupo kabisa, anasoma alhamdu pale pahala, au kama ni imamu akawapotezea watu kabisa kabisa malengo yao, hayupo kabisa, kasahau, hajui yuko katika kitendo gani yeye, kwa sababu alipokuwa anakuja msikitini mtazamo wake ameuachia ovyo, macho yake ameachia ovyo, yakaganda pahala, akaona mguu wa mwanamke, macho yakashot, yakaganda pale pahala kwa sababu ya kuona chumba hicho. Kwa hivyo mwanamke anapotoka, istasharafaha shaitanu, shetani anakuwa anampamba sana na mtazamo huu, mtazamo ambao anaupamba shetani anauweka kama ni mshale fulani. Mshale huu anauchovya sumu kwa yule atakayekuwa nao. Min sihami iblisi, ila kumtazama mwanamke ukaliachia jicho lako ovyo, basi hakika pale umepigwa mshale katika mishale ya Iblis amekutupia kwenye macho, ukawa unatazama unaangalia kwa upande wa mwanamke, matiti yake, kifua chake, nywele zake, mguu wake, umbo lake alivyo. Walidhalika, na kwa ajili ya jambo hilo ambalo litawasababisha binadamu kupotea. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, amara Allahu taala, ndipo Mwenyezi Mungu aliye mtukufu akawaamrisha ibadahu, viumbe wake, watumishi wake, waja wake, bihifdhi albasar, kuyahifadhi macho, asitupe mtu jicho kila pahala anaona nyuchi. Kwa sasa hivi hususan kipindi ambacho tulichokuwa nacho, mwanamke haoni tabu kabisa yeye, wala haoni haya kuachia mwili wake ovyo ukaonekanika na kila binadamu. Haoni tabu, haoni tabu kabisa kabisa mwanamke wa kileo kuonekanika matiti yake kwenye kifua ya akajiachia ovyo, haoni tabu kabisa. Bal mwanamke haoni tabu kuonekanika mapaja yake anafua nje mbele ya kadamu nasi, Sehemu aliyombakishia mumewe ni ile sehemu ya kuweza kuchanganyika naye katika tendo la ndoa wakiwa wako wawili tu. Hiyo ndio sehemu alomfichia. Sehemu nyingine zote anaambia hizi watafaidika wengine, hutofaidika peke yako. Kwa hiyo mwanamke anakuwa yuko tayari kabisa kabisa kujitia marangi ya mdomo na podari nyekundu na mapiko kwenye miguu, kwenye mikono, halafu kichwa kajichafua, anatoka akiwa yeye kama yeye. Basi walidhalika, na kwa ajili hiyo, amara Allahu taala, ndipo Mwenyezi Mungu akawaamrisha viumbe wake walio wema bihifdhi albasar, kwa jambo la kuhifadhi macho yao, wasitupe macho yao kila pahala, wataangamia pahala pabaya. Faqala subhanahu, aliyetakasika kwa jina anajulikana Allahu, akasema qul lilmu'minina, Muhammadi, sema uambie wale ambao mara nyingi mnapotoa matangazo, mnapotoa agizo, mara nyingi wao wako tayari kulipokea kwa mikono miwili, wako tayari kulipokea kwa moyo mmoja kabisa, kuhisi kwamba wanaambiwa na Mola wao. Kwa hivyo sema kuambia hao watu wengine itabidi hapo wakae tu, hata kama atasema kwamba mtu na mimi niye nimo katika grupu hili, lakini Mwenyezi Mungu hapa anazungumza na watu maalum, azungumzi na watu wowote wale, azungumzi na watu ambao idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, watakaposema kuambiwa fuateni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha, qalu, husema waziwazi, bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, hapana, tutaendelea wapi sisi? Bali tunafuata yale ambayo tuliyowakuta nayo wazazi wetu hapo nyuma zamani. Awalau kana shaitanu yad'uuhum, hata kama shetani atakuwa yeye anawaita ila adhabi sair, kwenye adhabu ya moto, lakini wao hawasikii hilo kabisa kabisa. Basi hapa wanazungumzwa watu maalum, waliobakia itabidi wakae tu, wakae pembeni kabisa kabisa, lakini hasa waliokusudiwa hapa, ambao mara nyingi Mwenyezi Mungu anapoletewa agizo, anapoletewa tamko, basi wao kauli yao sami'na wa ata'na, tumekubali kusikia na tumekubali kukutii Mola wetu uliye mtukufu. Lakini yule ambaye hakuwa na sifa hii ya imani, idha tutla alayhi ayatuna, anapofika pahala akasomewa maneno yetu, wala mustakbiran, huyapa mgongo maneno hayo huku akiwa amejivuna kabisa kabisa, kaan lam yasma'aha, kama kwamba hakusikia kitu, kaanna fi udhunaihi waqaran, kama kwamba kwenye masikio yake kuna kizibo kimewekwa pale maneno. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu azungumze kwa lugha namna gani, kwa lugha ya kutisha, kwa lugha ya kubembeleza, maneno hayo hayapiti kwenye sikio kwa sababu kuna kizibo Mwenyezi Mungu katia ndani. Fabashiru biadhabin alim, mtu aina kama hii mbashirie kwamba baada ya kufa atakumbana na adhabu iumizao sana. Basi hapa wanazungumza watu maalum. Qul lilmu'minina, Muhammad anaambiwa na Mola wake asema kuwaambia waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim, wayahifadhi macho yao, wainamishe macho yao chini, wasiangalie sehemu ambazo haziruhusiki kuangalia kwa upande wa wanawake. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo kutawataharisha sana, zitaepukana nyoo zao kutamani wanawake ambao sio halali nao. Inna Allaha, anazungumza haya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye khabirun, ni mwenye habari bima yasnaun, kwa yote yale ambayo wanafanya. Ila kumtazama mwanamke tu, basi mtazamo huu unapenya kwenye nafsi, unakwenda kwenye moyo.
Sasa hapo fikra sasa zinakuja nyingine. Basi Mwenyezi Mungu sababu ya kuzungumza hayo anajua bima yasnaun, kwa yale ambayo wanafanya katika nafsi zao, Mwenyezi Mungu anajua. Na baadaye tutokea nini, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo kile kitendo cha kuhifadhi macho yako usitazame mwanamke ambaye sio halali yako, basi hapo utahifadhika katika mambo yako mengi sana. Hadhihi alaya, aya hii inapatikana katika surati An-Nur nambari 30, nambari 30. Fi hadhihi alaya, ndani ya aya hii tumeona anna Allah amara ibadahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye amewaamrisha viumbe wake almu'minina, walioamini, an yughaddu absarahum min absarihim, ya kwamba wainamishe macho yao chini, amma hurrima alaihim, kwa yale ambayo wao wameharamishiwa. Fala yandhuruna, basi hawatakiwi kabisa kabisa kuangalia, illa ma abaha Allahu lahum, isipokuwa kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu amewahalalishia wao kwa upande wa wake zao. Katika jambo hili ilivyokuwa jicho linakwenda haraka kwa upande wa mwanamke na linagandisha sumu mbaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ametoa mchango kabisa kabisa katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim an Jariri ibn Abdullah al-Bajali qala sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume rehma za Allah zimuendee na amani pia, an nadharati al-faj'ati, kutokana na mtazamo wa ghafla, napita njiani ghafla mtazamo ukenda pahala fulani kwa mwanamke, sikukusudia, ila nashtuka nakuta chuma kimekaa mbele. Basi Mtume nikamuuliza suala kama hilo, hapa mimi naingia katika makosa au vipi hapa? Faamarani, Mtume akaniamrisha an usrifa basari, ya kwamba niondoe upesi macho yangu, mtazamo wangu usigande pale. Na Abi Said na yeye ametoa mchango katika nukta hii, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema iyyakum, tahadharini sana nyinyi viumbe wangu, wafuasi wangu, tahadharini enyi umati wangu, waljulusa ala turuqati, na kukaa katika majia, pembezoni mwa majia, kando ya barabara, kando ya majia, kwenye maskani humo. Hili jambo kwa hakika tahadharini sana nalo. Qalu, masahaba kwa wakati ule ambao wanazungumza, kabla an tadhura alfitan, kabla fitna bado kwa kipindi kile haijajitokeza, nisaun ariyatu, kutembea kwa wanawake ambao wako uchi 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 kabisa. Kabla kutokea hayo, basi Mtume anawanasihi wafuasi wake, anaambia tahadharini na jambo la kukaa kwenye majia. Kwa wakati ule si rahisi mwanamke kujitembeza majiani ovyo kama wakati wa sasa, bal hata wazazi wetu kama atawakuta wanaume wamekaa pahala, atapita upande mwingine, hapiti kabisa kabisa mbele ya wanaume, kutokana na walivyofundishwa na wanavyoona haya. Ama kwa sasa hivi, wewe mwanamume ndiye utampisha mwanamke amevaa ndivyo sivyo, anakuja kiwangu wangu, anakuja kama alotiwa remote vile. Wewe ndo utampisha mwanamke ameweka kifua mbele kabisa kabisa. Basi mambo hayo yamezungumzwa wakati huo. Fama baluna nahnu alyawm, vipi hali yetu leo kwa wakati wa sasa, ikiwa mazungumzo hayo yamezungumzwa tangu sasa hivi ni miaka 1400 na Hakuja kuwa na fitna kama sasa, watu kukamatana wao kwa wao, bali kuonekanika maovu ni kama ni namna fulani ya starehe. Anapatikana mwanamke mfanyakazi, kwa kuwa amechukuliwa mumewe, anawatafuta wafanyakazi wenzake wanaopata watano, wende wakamfanyie uchafu wa zinaa mwanamke ambaye amemchukulia mumewe. Halafu yeye amekaa pahala na rekodi, anachukua anarusha kwenye mtandao kabisa kabisa, watu wapate faida. Ili mradi kwa hakika maovu yameonekanika jambo la kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika baadhi ya maneno akasema, ma taraktu ba'di fitnatan, mimi sijaacha baada ya kuondoka mtihani mzito, adarra ala rijali, uliokuwa na hatari zaidi kwa upande wa wanaume, minan nisai, kuliko hawa wanawake. Hawa ni chanzo cha uovu wote, balaa lote linasababishwa na hawa wanawake. Na ndio maana hata makafiri wanapotaka kuipiga nchi pahala, kuivuruga katika akhlaki za kidini, wanamvua nguo kwanza mwanamke. Akisha kwenda mwanamke uchi, basi mambo yamekwisha. Na ukiona pahala kwamba mwanamke ana hijabu, basi hapa jua kwamba mazingira yake ya kidini yako vizuri. Basi Mtume anaambiwa wafuasi wake, iyakum, tahadharini nyinyi, waljulusa fi turuqati, na kukaa katika majia. Waljulusa ala turuqati, na kukaa majiani. Qalu ya Rasulallahi, masahaba walimjibu Mtume wakamwambia, lana la budda lana, hakuna budi kwetu sisi Mtume, min majalisina, katika vikao vyetu hivi hakuna budi, ndio tunapumzika hapa sisi. Natahadathu fiha, sisi mtu ashatoka porini huko amechoka taabani, anakuja hapa angalau tunabadilishana mawili matatu, tunabadilishana mawazo. Faqal, Mtume akamwambia, in abaitum, ikiwa nyinyi mtakataa hilo ambalo ninawaambia mimi, fa'atu tariqa haqqahu, basi itabidi ikiwa hakuna budi kufanya hivyo nyinyi, kwa lazima mkae, hakuna jinsi, basi fa'atu tariqa haqqahu, itabidi hapa kuna haki mzichunge, muipe haki njia. Njia ina haki zake, musi wa bughudhi ambao watahitaji kupita pale. Qalu wama haqqu tariq, masahaba wakuuliza, haya tuambie haki ya njia ndio kitu gani na ipi hiyo haki ya njia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, hapa akamwambia ghaddul basar, ni kuhifadhi macho yako. Akipita mwanamke pale, kama pengine amevaa sketi tu yuko vibaya, isiyo naangalia, au akipita kajihifadhi, hakuna ruksa ya kuangalia kwenye mwanamke huyo. Wa kaffil adha, na kuweza kujizuia na maovu. Usimsengenye mtu pale, msimseme mtu, msipanga bajeti ya kufanya mauaji, msipanga bajeti ya kuweza kumchukia mtu pale. Unajizuilia katika sehemu ile, kama utakubali kukaa na maovu. Ndiyo maana Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni huyu anaeleza sentensi zifuatazo, anasema shakautu ila Waki'i sua hifdhi, mimi nilistaki kwa mwalimu wangu aitwaye Wakii ubaya wa hifdhi yangu, kila nikichukua kitabu, nikichukua vitabu ni kwa kuangalia ili nihifadhi, mambo hapa ni kichwani hayaji kabisa, kile nikitafuta nafunga na kufungua, lakini mambo hayaji. Fa arshadani ila tarki almaasi, akanambia, akanielekeza jambo la kuacha makosa. Wa akhbarani, na akanipasha vimondo vifuatavyo, bi anna ilma Allahi nurun, ya kwamba chombo hichi cha Mwenyezi Mungu ni nuru. Elimu hii ya dini, Qur'ani ni nuru.
Wa nurullahi, na nuru hii Mwenyezi Mungu la yuhda liasi, hapewi mtu ambaye mchafu kabisa. Mwenyezi Mungu haiweki, atachoka kuchuna makalio yake kwa ajili ya kukaa kitako darasani, lakini ikiwa macho yake anaachia ovyo, abadan, jambo hilo Mwenyezi Mungu hawezi kuliweka katika pahala pachafu kabisa. Allahu, Mwenyezi Mungu yeye a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, anajua sehemu gani aiweke amana yake hii, auweke ujumbe wake, aiweke elimu yake. Mwenyezi Mungu anajua wapi aiweke elimu ambayo itaweza baadaye kuleta matunda, akatajwa yeye, akalinganiwa yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Basi Imam Shafi kosa lake lilikuwa alibahatika kuona mguu wa mwanamke kwa bahati mbaya, pale pale Mwenyezi Mungu akamnyang'anya pawa ya kuweza kuhifadhi ile nguvu ya kuweza kuhifadhi, Mwenyezi Mungu alimnyang'anya. Haitakikani kabisa kabisa kwa waumini ambao wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ikawa macho yao wanayaachia ovyo, sababu ya kuwa sisi hatufahamu Uislamu vilivyo ni kwa sababu macho yetu tunayaachia ovyo, na ndio maana hata ile thamani ya kujua chombo hichi Mwenyezi Mungu alichotuletea ni imekuwa ni ndogo sana kwetu sisi, na ndio maana katika ambao wenye akili zao wanaotaka kusilimu hawatazami Waislamu, wanaisoma dini ya Kiislamu kwanza. Mwanamuziki anasema hivi hivi, mimi wakati ninapotaka sasa kuacha muziki, ninapotaka kusilimu sasa kumtambua Mola wangu, sikuwatazama kabisa kabisa Waislamu. Nilianza kusoma kwanza, nikafuatilia mambo ya Uislamu mimi binafsi kabisa, sikumuuliza yoyote. Baada ya hapo nikaona mambo, kumbe hii ndiyo dini. Nikakubali mimi kuifuata dini hii. Mara ya kwanza nikawa ninasali siku mara mbili kwa siku moja, siku nzima nasali mara mbili, kwa sababu nimekuta kwenye kitabu Qur'an al-Karim, sisoma hadithi bado sijamsoma Mtume Mwenyezi Mungu jinsi alivyobainisha sala. Nimekuta kwenye Qur'an ni swali mara mbili tu basi. Nikaendelea katika hali kama hiyo, nikamuuliza mmoja katika Waislamu na akanisimulia kwamba inatakikana kwa kila siku ziswali khamsa salawati, swala tano. Hapo baadaye nikajua la, kumbe ndio mambo yalivyo. Nikaanza kusali khamsa salawati, nikaenda kuwatembelea maeneo yaliyokuwa matukufu, nikaenda Baitul Maqdis, nikaenda zangu mpaka Maka kuhiji na kufanya umra kule. Hakuna katika sehemu ya zaka yoyote ila mimi nikawa ninatoa. Hapo baadaye ndo nikaanza kuwauliza baadhi ya Waislamu, nikakaa kitako, nikaisoma Qur'an al-Karim, nikasoma hadithi, nikaona sasa nimsome Mtume vilivyo kabisa, nisiwatupie macho Waislamu, watanipeleka pahala pabaya sana hawa. Na ni kweli kabisa, katika watu ambao wanaovuruga na kukamata nyundo kuuvunja Uislamu ni Waislamu wenyewe. Basi ikiwa hakuna budi, lazima mukae kwenye majia. Ghaddul basar, hakuna budi uhifadhi macho yako asipite mwanamke ikawa wewe ndio unamwangalia unapata ladha pale. Wa kaffil adha, na kuweza kuzuia maudhi asipite mwanamke wa Kiislamu tena mkaanza kumbughudhi, mkaanza kumtusi. Au mwanamume wa Kiislamu kwa kuwa anafuata sheria ya Kiislamu mkaanza sasa kumtolea matusi, kumbughudhi. Wal amri bil ma'rufi, na hapo iwapo mtakaa muwe mnaamrishana kufanya mambo mema katika sehemu hiyo, sio kiramu, sio karata, sio mambo ya mpira. Wal amri bil ma'rufi, na kuamrisha mambo mema. Wanahyi anil munkar, na kukataza mambo yaliyokuwa maovu. Kama mtaliweza hilo, basi ruksa mnaipata ya kukaa kwenye majia. Waqala, Na katika upande mwingine Mtume amesema man yakful li ma baina lihiyaihi, yule ambaye atandhaminia mimi sehemu kitu ambacho kiko kwenye katika ndevu zake mbili, midomo yake miwili, maana yake hapa anakusudia ulimi. Wama baina rijlaihi, na kile ambacho kiko katikati ya miguu yake miwili, anakusudia dhakari ya mwanamume au ya mwanamke. Kama yatakuwa tayari mtu kuhifadhi vitu hivyo, akfulu lahu aljanna, mimi nampa dhamana, namkamatia dhamana kupata pepo. Yeye wapi akose raha? Wapi mtu anamwacha mkewe anakwenda nje kabisa kabisa, mpaka watoto waliokuwa darasa la saba skuli, basi sasa kila mmoja ana mchumba wake, ana bosi wake, anamhudumia. Sisi tumelala tu kabisa kabisa wazazi. Matuition katika watoto ambao wanaharibiwa zaidi huku katika upande wa matuition, watoto wanaharibiwa zaidi, wazazi wamelala kabisa, hawana habari kabisa. Unawakuta watoto wa kike wadogo kabisa, watoto wa darasa la saba, basi anamwambia mwenzake fulani, yule mnamjua, yule hana mchumba mmoja hivyo, yule hana bwana mmoja. Watoto wadogo wanatoka skuli saa 7, unawasikia kwa sikio lako wanazungumza hivyo. Wazazi maskini hawana habari. Anafika wakati mtoto anaolewa, anaonekanika katika maeneo ya mbele kuwa yuko mzuri, ni mzima, lakini nyuma ashachafuliwa vibaya. Anatenda tendo la ndoa na mumewe, maskin maskin, katika kustarehe anaona ngoja mimi bora nimchinjie mume wangu, nimpitishie kwa nyuma. Mume anashtuka, inakuwa kuwaje mambo haya? Anamwambia mimi siwezi kabisa kabisa kukaa na wewe, niko tayari kabisa kuachana na wewe. Anamwachilia mbali kabisa mwanamume akata. Haya mambo kwa hakika watoto wanaharibiwa sana maskuli humu, lakini haya mambo hayasemwi. Imeonekanika upande wa dini tu, upande wa dini tu ndiko kwenye matatizo, lakini kulikokuwa na matatizo zaidi ashado, matatizo yaliyokuwa makubwa zaidi ni humu kwenye matuition humu, mna mabalaa mazito sana. Tayib, anaachiwa mtoto mwanamume na mwanamke, wanatoka skuli wakiwa wako watu wawili wawili tu, na wazazi wala hawana joto, hakuna tatizo, ni mwanafunzi mwenzake, wanasoma pamoja. Kinachotokea ni madhara makubwa baadaye. Tayib, walamma kana an-nadhru, na Mwenyezi Mungu amekataza hivyo kwa sababu ya yale ambayo yaliyomo kwenye mtazamo. Unapotazama, unapomtazama mwanamke, daiyatun, kwa hakika huo ni wito maalum unaita ila fasadi alqalbi, kwenda kuharibu moyo. Moyo unaharibika. Maana akitazama mtu itafikia wakati mpaka ile usiku amelala, ameshtuka, anafikiria kutokana na chuma alichokiona mchana wakati atembea, kila akivuta usingizi hauji kwa sababu ameona chuma. Allah amewasifu wale ambao walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwenye tupo zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, isipokuwa kwa wake zao au kwa kipindi cha watumwa wale ambao wamemiliki mikono yao, wana uwezo wa kuangilia, hawapeleki pahala pengine. Basi Mwenyezi Mungu amewaamrisha viumbe wake hivyo wainamishe macho yao. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, kuachia mtu mtazamo wake, macho yake kuachia ovyo yakaangalia upande wa wanawake. Hili jambo mtu anaharibikiwa katika mambo yake mengi sana. Rabi'an, jambo la tatu, alfaraghul qatil, nafasi iliyo wazi kabisa, na faragha iliyokuwa kubwa kabisa ambayo inamsababisha mtu kumuua, hususan waliokuwa vijana.
Kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume, inna faragha shababi, hakika jambo la kukaa faragha wanaume, yaquduhum, hilo jambo linawakokota, linawaburuza, linawaongoza ila tafkiri, kwenda kwenye kufikiria, fil harami, katika mambo yaliyokuwa machafu. Amekaa kijana pahala kimya, anaangalia ex uchafu unaorushwa kwenye mitandao, au anaangalia watu jinsi wanavyoogelea katika mambo ya muziki. Utamkuta mtoto mdogo wa miaka 3 anademka uwanjani, au anamkamata mwenzake anamlawe kwa sababu ameona kwenye TV, ameona kwenye mitandao uchafu ule. Inafikia wakati sasa mtu ukipita mambo barabarani, hususan pawe na kitu ambacho kimetolewa internet bure kabisa, wireless inatolewa internet bure, basi ukiangalia kona kijana yuko peke yake kabisa, kwa sababu pana internet ya bure pale. Hakadha basi faraghi yaquduhum, inawaongoza wao ila tafkiri, kwenda kufikiria fil haram, katika mambo ya haram, wa yutliqu inana khiyalihim, na inaachia kabisa kabisa ile nguvu ya akili yao, litakhtiti lahu, kwa ajili ya kufanya mipango. Sasa ile nguvu ya akili inatekwa sasa, inaachiwa, inakwenda kusafiri katika kufanya mipango. Sasa unawakuta watoto wa skuli kabisa kabisa, wanaume kila mmoja anawake kabisa, na mambo hayo, uchafu huo unafanywa skuli wakati wa recess ule, basi ndiyo nafasi ya watu kwenda kufanya machafu, hususan katika maskuli ambayo kidogo yako mwituni hivi, huko ndo kwenye balaa zaidi huko. Au wakitoka skuli tu magharibi, watu wanaagana, tutakutana sehemu fulani. Tayib, mipango sasa inakuja, hatta yusbiha hamman, mpaka sasa yanakuja maazimio, min humumihim, katika maazimio yao, mawazo yao. Sasa yanakuja maazimio kutenda jambo. Wayabdauna, na wanaanza sasa bimumarasati aladati, katika kufanyia juhudi ya desturi hiyo, kuzoea mazoea. Sasa yanakuja hata mtoto mdogo mwanamari, mwanzo inakuja salamu salamu kabisa kabisa, mambo ya simu, kuzungumza, kusomeshana darasani kule, kufahamishana na tuition, wana krem, hisabu, kitu gani kitu gani, mambo yanaanza pale. Halafu baadaye inakuja mazoea asayia, mazoea yaliyokuwa mabaya, wanahawiha, na mfano wake, minal muhlikati, katika mambo ambayo yanaangamiza. Wanafsu, na kawaida ya nafsi ya binadamu, illam tushghal bitaati, ikiwa haitoshughulishwa katika jambo la kumtii Mwenyezi Mungu, shughilat bilmaasiyati, lazima shetani ataikamata, ataishughulisha katika mambo ya makosa, mambo ya maovu. Waman yu'rid an dhikri rrahmani, na kwa yule yoyote ambaye ataishughulisha nafsi yake kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, akadharau, nuqayyid lahu shaytanan, tunamfungamanisha na shetani, fa huwa lahu qarin, anakuwa ndiye rafiki wake, ndiye kipenzi wake. Wa innahum, na kawaida yao mashetani, la yasuddunahum, huwazuia binadamu ani sabili, wasifahamu njia ya ukweli ndo ipi. Wayahsabuna annahum muhtadun, wenyewe wakidhani kwamba wako katika usawa, wako katika haki, kumbe wako kwenye upotevu. Wanafsu, nafsi kwa hakika, illam tushghal, ikiwa haitoshughulishwa na mambo ya kusoma, mambo ya ibada, shughilat bilmasiyati, shetani lazima anaishughulisha katika mambo ya makosa, mambo maovu. Hata binadamu mwenyewe ikiwa nafsi yake hakuwa tayari kuishughulisha na mambo ya kheri, basi lazima ataishughulisha katika mambo yaliyokuwa maovu. Mipira, atakuwa yuko tayari, ameambiwa timu itaanza mpira saa 10, ye saa 9 kamili ashafika pale, akawahi nafasi.
Hata kama kutakuwa kuna kiingilio cha pengine 100,000, laki nzima, mtu anaitoa, yuko tayari kwa ajili ya mpira. Nafsi yake hakuishughulisha katika mambo ya ibada, basi imemshughulisha katika mambo ya makosa. Ama yule ambaye nafsi yake anaishughulisha katika mambo ya ibada, mpira inaona ni kama jambo la upuuzi tu, yuko tayari bora akaipaana msikitini, achukue kitabu cha Mwenyezi Mungu ajipatie faida, ikamsaidie baadaye. An Ibn Abbas, tuchukue maneno kidogo kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, sahaba huwa amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, ni'matani, neema mbili hazitambui thamani yake ila zitakapompita neema mbili hizo. Maghbunun, wamenyimwa wengi, fihima, maghbunun fihima, wamenyimwa katika neema mbili hizo, kathirun minan nasi, wengi katika binadamu Mwenyezi Mungu amewanyima neema mbili hizo, hakuwapa, hawanazo, wanazitafuta kwa gharama na pengine mpaka mtu kusafirishwa, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia hapa nitakuzuia. Asihatu, kuwa na afya iliyokuwa nzuri. Na ukitaka ujue kwamba afya ni neema, pale unapokuwa mgonjwa hufanyi mambo yako, hapo ndo utajua kwamba afya kumbe kweli ni neema. Na ukipoa hakuna mambo kabisa ya kufanya mchezo. Kama utapoa, basi afya kwa hakika ni chombo ambacho ni neema kubwa mno. Kitu hichi watu wengi Mwenyezi Mungu amewanyima, majority ya binadamu. Wal faraghu, na nafasi ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wengi katika binadamu neema mbili hizi hutuzipata pahala popote pale, wala haziuzi dukani, akupe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wamenyima muda wa kumtumikia Mola wao, hawanao kabisa kabisa. Hatta idha jaana, mpaka inapofikia wakati sasa anatujia sisi, muda ushamalizika. Qala rabbi irji'un, anasema mja, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'mala salihan fima taraktu, ili nikafanye katika matendo mema yale ambayo nimeyawacha mimi kabisa kabisa. Kwa hivyo neema hizi zimepunjwa katika watu wengi hawanazo. Itakufikia wakati mtu atamwambia Mola wake, lau anna Allaha, yela iti Mwenyezi Mungu mimi kwangu mimi upande wangu, hadani, angenipa muda mimi wa kuniongoa nikafata mambo ya kheri, la kuntu minal muttaqina, ningelikuwa katika watu wachaji sana, lakini nafasi nilikuwa kwa kule duniani sina. Tayib, hadithi hiyo rawahu al-Bukhari. Swala jingine ambalo linawasababisha watu kuangamia, kutumbukia katika mambo ya matamanio yaliyokuwa haramu, atasahulu fil haram, kudharau katika mambo ya haram. Dogo hilo, dogo sana hilo, kumtazama mara moja tu mchumba wangu, shemegi yangu, hivi hivi, dogo sana hilo. Ile anafungua simu mtu anasikiliza muziki kidogo tu, anasikiliza taarifa ya habari pale, kwanza kuna burudani ya kuburudishwa, anasikiliza kidogo, anakwenda huyo. Atasahul fil haram, kudharau katika mambo yaliyokuwa haramu, kuyakisi kama kwamba madogo. Atasahulu fil nadhari, kufanya dharau, kujiachia mtu katika mtazamo, ila nisai, kuwatazama wanawake, wa mukhalatatuhunna, na kuchanganyika nao. Shemegi yake mtu hakuna neno, au kuchanganyika, huyu namjua, huyu tumesoma naye pamoja, huyu tunatoka mtaa mmoja, wakachanganyika kike kiume bila kujali kabisa kabisa. Kathiran, kuchanganyika kwa wingi, hili jambo kwa hakika ma yuaddi ila wuqu'i almar'i, hili ni katika jambo ambalo linapelekea mtu kutumbukia fil fahishati, katika maovu. Pengine yeye ni mlinzi, amepewa kazi ya ulinzi Ya kutuza amani wa roho za watu. Inafikia wakati sasa anakashfiwa mwanamume mzima anaingiliwa kwa nyuma, maskini. Aibu mtindo mmoja. Na ile kuchanganyika kike kiume, mtoto wa skuli anaingiliwa kwa nyuma, wenzake wako pembeni wanampiga picha. Ukija zako katika masjidi Mtina Mwanzo pale, msikiti wa Maalim Osman Maalim, jirani ya sehemu ile ipo skuli, wametokezea wanawake wa namna kama hiyo, anatengeneza kwa nyuma, anafanya uchafu kwa nyuma, na wenzake wanamrekodi, wanafunzi hao. Haya hayazungumzi kabisa kabisa. Ile kuachiwa mabarobaro kuchanganyika na wanawake inapelekea hivyo kabisa maadili kuharibika, na tutakuja kumtafuta mchawi baadaye asijulikane, kumbe wachawi ni sisi wenyewe kabisa kabisa. Kwa sababu ya kuacha jambo la dini, ndiyo Mwenyezi Mungu anatutandika bakora kama hizi kabisa. Mimma tasahulu, ile kuachia mtazamo na walimu wa skuli wana jambo la kawaida. Atasahulu fi nadhari, ile kufanya dharau katika kumtazama ila nisai, wanakuangalia wanawake, wa mukhalatatuhunna, na kuchanganyika nao, na wao wenyewe ndio wako tayari, wako kimbele mbele. Wakati mimi niko katika darasa la tatu, sijui kabisa kabisa mambo ya wanawake. Basi ilikuwa nikifika darasani, kuna binti ambaye mimi naambiwa ndo wangu mimi. Wallahi sikustahimili, napeleka kesi kwa walimu, basi halishughulikiwi lolote kabisa kesi hiyo. Ilinibidi kutokana na jambo hilo mimi niache skuli, sifahamu kabisa. Basi yanakuwa mambo yanaachiwa tu, yanaonekana mambo mepesi mepesi. Wa mukhalatatuhunna kathiran, na kuchanganyika nao kwa wingi, ma yuaddi ila wuqu'i almar'i, hii inampelekea mtu kabisa kuingia fil fahishati, katika mambo ya uchafu wa zina, anatumbukia mtu. Ma annahu, pamoja na kwamba jambo hilo au yeye mwenyewe lam yakun, hakuwa kabisa kabisa mwanamume au mwanamke, hakuwa yeye yaksiduha, analikusudia jambo hilo fil bidayati, mwanzo kabisa wa kuanza, hakuwa mwenye kukusudia, hakusudii ovu. Lakini shetani kama alivyo shetani anajua namna ya kuweza kumpoteza binadamu. Yajri majra dami, anapita katika mishipa ya damu, basi anamlingania mtu taratibu. Haji shetani hata siku moja akikwambia kwamba moja kwa moja nenda ukazini, hapana. Anakuanza kileo kidogo kidogo kidogo, anakukoroweza, anakulingania mpaka unakuja kuchukia. Sasa ishatumbukia katika maovu sasa. Walakin tasahula, lakini kudharau, fil harami alaqalli, katika mambo ambayo ya haramu yaliyo machache. Hurmatan huwa ni uharamu ambao yuaddi ila alharami, unapelekea kwenye jambo ambalo haram al-akthar hurma, ambalo limekuwa na haramu zaidi na wingi zaidi. Ukianza kuachia mambo mepesi mepesi yaliyokuwa haramu yake ni kidogo tu, ndogo tu, dhambi zake ndogo, basi kwa hakika yanakupeleka kwenye madhambi yaliyokuwa makubwa. Kwa hivyo mja, da'i dhunuba saghiraha wa kabiraha, yawache makosa yaliyokuwa madogo na makubwa. Fa innal jibala min al-hasa, kwa sababu majabali, milima mikubwa inatokana na vijiwe vidogo vidogo. Mwanzo ilianza hivyo. Sadisan, jambo la sita, alqurbu min muthirati, kukaribia katika vile vichochezi vinavyoibua ashahawati, matamanio. Wali ajli dhalika, Na kwa ajili ya vichochezi hivi ambavyo vinaibua hisia ya mtu akaweza kutamani jambo la kiovu. Wali ajili dhalika, na kwa ajili hiyo, fa inna sharia, hakika yule mwekaji sheria ambaye ni Mwenyezi Mungu, hadhara min aljulusi, ametahadharisha kutokukaa fi turuqati, katika majia, kwa sababu macho ni katika sehemu kubwa ambayo Ibilisi anaweka mshahara wake, unaenda kuchochea hisia zilizoko katika moyo wa binadamu. Huyo binadamu sasa anamfuata mtu. Maka wakati sijaanza hata kusoma bado, navua kipindi hicho niko mtoto mdogo, niko zangu Marongo Bongo, nilikuwa ninatembea tembea ufukweni mabahari. Basi kuna mabinti fulani wa Kitanga waliponiona wakaona kwa mgoja tusubiri tumtege huyo, na mimi nikawajua, nikapita pembeni kwa njia, wakawa wananiita, kila mmoja anamwambia mwambie wewe, mwite wewe. Mimi mmezamisha macho yangu chini kabisa, kama kwamba siwasikii. Wakati wa kurudi nikaenda kuambia wenzangu, mnajua nyie, katika mambo niliyokuta kule nilikokwenda kule, basi kwa hakika wamenisubiri mabinti fulani, mabinti watatu, na binti wenyewe wa kibongo sasa pani ufukweni wameniita, lakini mimi sikuwajibu lolote kabisa. Basi wenzangu miongoni mwao ilikuwa kumbe ile ndo nafasi ya kuwachochea, wakaenda kabisa. Basi kwa ajili hiyo hadhara, ametahadharisha yule mwekaji sheria min aljulusi, kutokukaa kabisa kabisa, fi turuqati, kwenye majia. Wali ajili dhalika, na kwa ajili hiyo, fa inna sharia, kwa hakika mwekaji sheria muumba wetu, hadhara, ametahadharisha min aljulusi, kupitia lugha ya mtume wake, akatahadharisha kukaa fi turuqati, katika majia, liannaha mudhannatun, kwa sababu katika maeneo hayo fikra kubwa ambazo zinakuja mnafikiriwa an yara al-insanu fiha, kuona binadamu katika maeneo hayo, katika maji hayo, ma yuthiru shahwatahu, yale ambayo yataibua, yatachochea, yataamsha hisia zake. Na hakuna budi, lazima unapokaa majiani lazima utakutana na hayo. Fakaifa, basi itakuwa kuwaje ikiwa majiani tu hali wenyewe ndio kama hiyo? Fakaifa idhan, vipi hali ilivyo bilqawanati, katika michezo mbalimbali ambayo yatangazwa kwa binadamu, ma TV hayo, masinema, wama yu'radu fiha min al-aflam, na yale ambayo yanajitokeza katika mafilamu mbalimbali wakaonyeshwa watoto wadogo. Sababu ya kuzidi maovu ya kubakana watoto wadogo kwa wadogo, ikafikia wakati mpaka mtu mzima hapo alipo mke wake ameenda kujifungua, amemwacha binti yake ndani, baba mtu yuko tayari kuchanganyika naye katika tendo la ndoa, bali mke wake mtu ameenda kujifungua, ana shemeji yake ndani kabisa, mwanamari yuko tayari kabisa kuchanganyika naye katika tendo la ndoa. Sababu ya kutokea hayo ni kwa sababu ya haya mafilamu ambayo watu wanaangalia, wama yu'radu fiha min aflam, na yale ambayo yanatokeza katika filamu mbalimbali, wa musalsalati, na semina au sinema mbalimbali zile ambazo linawekwa tambara fulani jeupe, halafu kuna chombo maalum kinamulika kwenye tambara lile, watu kuonyeshwa mambo yaliyo mle, uchafu, wanamuziki, kitu gani, wa ghinai, na mambo ya nyimbo. Haya ni katika mambo ambayo yanaibua sana hisia Zilizokuwa mbaya kumtumbukiza mtu katika pahala paovu. Jambo jingine, limadha khuliqat shahwat, kwa nini yakaumbwa matamanio na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu amejua viumbe wake atakapoombia matamanio basi wengi watamkataa yeye. Inakuwa kwaje sasa aumbile hayo? Qala Ibn Taymiyyah, amesema mwanachuoni, inna Allaha khalaqa fina shahawati, hakika Mwenyezi Mungu ameumba kwetu sisi matamanio, waladhati, na ladha mbalimbali, linastaina biha, ili tujisaidie kwa ladha hizo na matamanio hayo, ala kamali masalihina, juu ya kukamilisha mambo yetu yaliyokuwa mazuri, maslahi yetu. Mwenyezi Mungu akatuumbia matamanio, ukaweza kujua kwamba hii ni ladha ya muhogo, ladha ya chungwa, ladha ya kitu gani. Mwenyezi Mungu ametuumbia matamanio ili tujisaidie sisi katika kutengeneza maslahi yetu. Fakhalaqa fina shahwata al-akli, akaumba katika kiwiliwili vyetu matamanio ya kula, ukawa unapata ladha kwa sababu ya kula chakula ambacho unakipata wewe, waladhati bihi, na kuweza kupata ladha katika chakula hicho. Fa inna dhalika fi nafsihi, jambo hilo peke yake lenyewe ni'matun, ni neema kubwa. Wa bihi yahsilu baqa'u jusumina, na kwa sababu jambo hilo ndipo panapatikana kubakia kwa viwiliwili vyetu fi dunya, katika dunia hii. Wa yahsulu bihi, na panapatikana kwa jambo hilo baqa'u jusumina, kubakia viwiliwili vyetu fi dunya, katika ulimwengu. Wa bihi, na kwa sababu ya kupata ladha na kuweza kutofautisha utamu wa matamanio, yahsilu baqa'u nasli, kunapatikana kubakia kwa familia, kubakia kwa kizazi. Kwa leo kutokana na muda tufikeni hapa, tutakuja kuondokea nukta hii katika darasa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.